Heart. Nataka niseme hivi, wabunge ambaye nyinyi mnasema ati Ruto waombe msamaha, na kama hatafanya hivyo mtamuimpeach. Wacha tuwaambie hizo vitisho hamutatuuzia sisi wa Kenya. Hizo vitisho hamtauzia Mheshimiwa Rais Ruto na hata nunua hizo vitisho.
Tumewajua, tumewajua.
Na mimi nakwambia Mheshimiwa Rais Ruto, usinunue hizo vitisho, maana haukununua vitisho hata wakati wa Uhuru Kenyatta, haukununua vitisho. Kwa hivyo sisi tunasema hizo vitisho zenye wabunge wanajaribu kuuzia Mheshimiwa Rais Ruto, Wakenya tuko nyuma ya Ruto, na sisi tumesema mambo na ufisadi. Hao wabunge ni wafisadi sana, ni wafisadi.
Very corrupt.
Unapata wanatumia basari kujitengeneza kisiasa, unapata wanatumia CDF kujitengeneza kisiasa. Mimi nataka niseme hivi, basari ni ya serikali kuu, na basari hakuna haja tukuje utumie basari ati sasa ndo uweze kuimarika kisiasa. Hiyo kitu tumekataa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hawa wabunge ambayo ndo wanajaribu kutishia Mheshimiwa Rais Ruto, mimi nasema Ruto, fagia hiyo nyumba kabisa, ifagie kabisa, ifagie, maana hatutakuwa ati sisi huku wanakuja kujifanya hizi pesa zenye wanatuibia ndo wanakuja kununua nazo magunzi waweze kuwalinda. Hizi pesa ndo unakuja unapata ndo wanafanya nazo mpaka wanapiga nazo sherehe, hizi pesa tu. Kwa hivyo mi nasema Mheshimiwa Rais Ruto, kama umekuja kuona kweli kabisa hawa watu wanapora wa Kenya, ni vizuri sana umeona mapema, na mi nakufurahia na nakushukuru Mheshimiwa Rais Ruto, maana we ni mtu unaona mbali ukiwa na mwenzako Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mi nataka niseme hivi, hawa wabunge hata wenye wanaitisha sijui mikutano, wanakutana kwa maroom peke yao wakiongea huko, hiyo isikutishe Mheshimiwa Rais Ruto. Wakenya wako nyuma yako, maana Wakenya wanateseka. Saa hii ndio hii Mheshimiwa Rais Ruto umetoa pesa ukaanza kusupport nayo timu ya Harambee Stars. Kama ingekuwa wewe sio rais mwenye una utu, ungefanya hivyo kweli? Kwa hivyo mi nataka kusema hawa wabunge ambayo wakiingia pale kwa parliament yetu, anaingia aonekane kidogo, 15,000 imeingia. We unajua Mkenya ndo apate hiyo pesa, ameng'ang'ana kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30 ndo apate hiyo pesa, na hata na nyinyi mnapata hiyo pesa kimchezo mchezo, kwa sababu mumeshajua mahali pa kutoa pesa. Na mimi najua Mheshimiwa Rais haezi ongea kitu chenye ajui. Juu Mheshimiwa Rais huyu ashaikuwa mbunge miaka 15, si ati ajui chenye kinaendelea kwa parliament, anajua vizuri, anajua Senate, anajua mpaka magavana, anajua ma MPs, anajua vizuri kabisa. Kwa hivyo mimi nashukuru na naomba Wakenya tuwe nyuma ya Mheshimiwa Rais Ruto. Hii ufisadi ametaka kupigana, ndio unapata watu Wakenya walikuwa wanalia, Wakenya wanalia, kumbe kuna mtu mwingine ameweka mamilioni ya pesa kwa mfuko. Wakenya wanateseka, Wakenya wanahangaika, na huku hao unapata wamejificha. Mimi nasema hauwezi acha nyoka ndani ya nyumba yako na uexpect kulala kwa hiyo nyumba, itabidi hiyo nyoka uipige, uiondoe, uiue. Sasa sisi tunasema hii ufisadi, Mheshimiwa Rais Ruto, vile umejitolea, hizi vitisho usinunue, usikubali kuuziwa vitisho na hao wabunge. Na sisi tunasema dawa ya moto ni moto, na sisi tumewangojea 2027. Kama mnafikiri mtaimpeach Mheshimiwa Rais Ruto, hiyo ni ndoto ya mchana, hiyo ni ndoto ya mchana. Na mimi nasema ufisadi hiyo ni adui mkubwa wa maendeleo, na sisi hatunasema hao wafisadi wawekwe peupe, tunataka wawekwe peupe. Asante.